Hey! Kelele ziko wapi hapa? Twende hivi. Doze, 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 DJ.
Kwa hiyo tumepitia pia kwenye kiwanda chenyewe, tumeona na mashine ambazo zimewekwa za kisasa kabisa ambazo zinachambua zao la kahawa na kupaki kwa ajili ya moja kwa moja ikitoka hapa ni kwa ajili tu ya kusafirisha kwenda nje ya nchi, kama ambavyo zao hili nimeeleza inaendelea kutupa fedha ya kigeni. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuhakikisha ufanyaji wa biashara hususan kwenye mazao haya ya kibiashara yanaendelea kutengenezewa mazingira wezeshi sana ya ufanyaji wa biashara, lakini pia kupata masoko kote huko ulimwenguni kupitia diplomasia ya uchumi. Kwa yeye amekuwa mwanadiplomasia namba moja kabisa ndani ya taifa letu kuhakikisha mazao ambayo yanazalishwa ndani ya taifa hili yanapata uhakika wa masoko. Maana muona akipita huku na kule na kubisha milango yote kote ulimwenguni ili kuhakikisha wakulima wa ndani ya taifa letu wanafaidika na biashara ya kilimo ambayo tunaita agribusiness, wanafaidika na biashara ya kilimo moja kwa moja na uhakika wa upatikanaji wa masoko haya, jambo ambalo pia linaendelea kuchechemua uchumi wa taifa hili ikiwa ni pamoja na uchumi wa wilaya yetu ya Karagwe. Mheshimiwa Mkuu, baada ya kuyapitia yote pamoja na nyaraka, Mwenge wa Uhuru umeridhika kwamba jukumu hili limeweza KDCU amelifanya vizuri kikamilifu kabisa, na Mwenge wa Uhuru utazindua wilaya. Utazindua wilaya.
Ongeza makofi tena, ongeza tena makofi.
Lakini pia pale wanatoa kueleza kwamba sababu hapo uzalishaji ni mkubwa, bado pia wana uhitaji zaidi. Maana sasa KDCU wanatakiwa waendelee kufikiria zaidi kuongeza pia maghala mengine kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia wakulima wetu wa kahawa ndani ya wilaya yetu ya Karagwe. Mwenge wa Uhuru oye! Endeleeni kuweka mikakati na mipango mizuri zaidi, kuongeza zaidi ili wakulima waendelee kufaidika kupitia uwekezaji mkubwa sana ambao KDCU wamefanya ndani ya wilaya yetu ya Karagwe na hususan katika zao hili la kahawa. Mheshimiwa Mkuu, baada ya kusema hayo, tuko tayari kwenda kuweka jiwe la msingi.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kahawa ni zao kuu la biashara kwa wananchi wa Karagwe na wastani wa uzalishaji ni kahawa maganda kilo milioni 30 kwa mwaka. Ghala limejengwa kwa ajili ya kuhifadhia kahawa ya maganda kabla ya kukobolewa na kahawa ambayo imekobolewa kabla ya kuuzwa. KDCU aidha imeboresha kiwanda cha kukoboa kahawa kwa kusimika mashine mbili za kukoboa kahawa na mashine moja ya kuchambua kahawa.
Ghala la kuhifadhia kahawa na mashine za kuongeza thamani limefunguliwa na ndugu Godfrey Eliakim Mnzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tarehe 24 mwezi wa 9 2024. Makofi mengi tafadhali. Mama Samia ye!